Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa nilipo ndipo ambapo kumechimbwa makaburi kwa ajili ya kuhifadhi miili ya marehemu wale ambao hawajapata ndugu zao. Na hapa nyuma yangu kama unavyoangalia ni makaburi ambayo yamechimbwa tayari kwa ajili ya zoezi la mazishi. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, wale ambao tayari miili ya ndugu zao imepatikana tayari wameenda kuhifadhi, na wale ambao miili yao ndugu zao bado hawajaipata tumeweza kuzungumza nao na wameeleza hisia zao kutokana na kile ambacho wanakiona, kwa sababu kuna familia zingine ambazo zimepoteza ndugu zao, wengine wameshapatikana na wengine bado hawajapatikana. Pia vile vile tumezungumza na familia zile ambazo zimeweza kupata ndugu zao na kuweza kuwasitiri kwa siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, endelea kufuatilia tukio hili kutoka katika visiwa hivi vya Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online kwa matukio yote ambayo yanatokea katika eneo hili. Tuweze kukupa mwanzo hadi mwisho.
Kiki. Jina ni Mtoba Toto Matuku. Tumepoteza watu wanne, wamepatikana watu watatu, bado mmoja wa jinsia ya kike anaitwa Nyamweko kwa jina ambayo imetambulika ya nyumbani. Tunasubiria serikali kwamba tutachukua uamuzi gani, na sisi ndio maana tumeamua kuja ule tusikie kwamba serikali ina maamuzi gani. Tunaomba endelee kufanya mchakato wa kuendeleza kutafuta hizo miili za marehemu ipate, ili na sisi tuende tumeridhika na watu wetu, tupate watu wetu ili turidhishe na sisi kwa kuendelea, ili tupate mwili wa marehemu tuende kuhifadhi.